Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Leo tutakupa habari za kitaifa, kimataifa na michezo. Kwanza ni muktasari wake. Mkutano wa viongozi wa mataifa takriban 50 ya Afrika na Marekani umeanza leo mjini Washington, ambapo masuala mbalimbali yatajadiliwa, Rais Joe Biden akiwa mwenyeji wa viongozi hao. Argentina na Croatia wapambana hii leo kuwania nafasi ya kucheza fainali ya Kombe la Dunia, huku macho yakiwa kwa Lionel Messi. Naam, tunaanza na habari tulioipa uzito wa juu hivi leo, ambapo takriban viongozi wa mataifa 50 ya Afrika walioalikwa kuhudhuria mkutano wa pili wa viongozi pamoja na Marekani wamewasili Washington, ambapo Rais Joe Biden ni mwenyeji wao. Mkutano huu unafanyika katika ukumbi wa mikutano wa Convention Center. Masuala mbalimbali yatajadiliwa. Abdu Shakur Abud yuko huko, tunaungana naye moja kwa moja kupata habari zaidi. Abud.
Naam, Mary, asante sana. Kama ulivyosema, viongozi kutoka karibu mataifa 50 ya Afrika wameshafika hapa Washington ambako kuna mikutano mbalimbali inafanyika, lakini mkutano rasmi wa viongozi utafanyika kuanzia Jumatano hadi siku ya Ijumaa, ambapo viongozi hao wanataraji kwamba ushirikiano kati ya Marekani na nchi za Afrika utaimarika, kwani mara ya mwisho mkutano kama huu ulifanyika miaka 8 iliyopita wakati wa utawala wa zamani wa Rais Barack Obama, ambapo walisema walitarajia kwamba huenda wangekuwa wanakutana baada ya kila miaka 2 au 3, lakini haikufanyika kwa miaka 8 kulingana na kama vile inafanyika kati ya nchi za Afrika na Umoja wa Ulaya au nchi za Afrika na Ufaransa au nchi za Afrika na China au Russia na hata Uturuki. Kwa hivyo wanatarajia kwamba huenda pakawa na mabadiliko katika safari hii, manake viongozi wa Marekani wanasema wanataka kuimarisha ushirikiano wa kweli na wa dhati ambao utaleta tija kwa pande zote mbili. Katika mkutano huu ambao unatarajiwa kuleta vile vile masuala mbalimbali. Tunapozungumza hivi sasa, viongozi wanazungumzia juu ya amani na usalama hapa barani Afrika. Na katika mazungumzo hapo jana na waandishi wa habari, mshauri wa Rais Biden Jake Sullivan akizungumzia mkutano huu amesema anataka kuona kwamba ushirikiano huu unaimarika na unafanyika kwa dhati.
We do enter the summit with some significant momentum around major investments that we have already made and will continue to make.
Tunahisi tunaingia kwenye mkutano huu tukiwa na mwelekeo mzuri kuhusiana na masuala muhimu ya uwekezaji ambayo tayari tumeshafanya na tutaendelea kufanya.
And with this announcement that over the next 3 years, we will be devoting $55 billion to help address these top priorities in very specific, tangible ways in partnership with African nations.
Na kutokana na tangazo hili linalohusu mpango wa msaada wa dola bilioni 55 kwa kipindi cha miaka 3 kusaidia kukabiliana na vipaumbele vya juu, ni muhimu kabisa hela itakayotumiwa kwa njia inayostahiki kwa ushirikiano na mataifa ya Afrika.
So I think by the end of this, what you will see is a genuine energy and a spirit of cooperation that will reflect the fact that the United States has unique assets and capabilities to bring to bear, and we're going to do everything to bring those to bear in this time.
Kwa hivyo ninadhani ifikapo mwisho wa hili, kila mtakachoshuhudia ni dhamira ya dhati katika hali ya kweli ya ushirikiano itakayomulika ukweli kwamba Marekani ina rasilimali ya kipekee na uwezo wa kutekeleza, na tutafanya kila tuwezalo kuwahusisha wote katika kipindi hiki.
Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Blinken alikutana na viongozi baadhi yao katika wizara ya mambo ya nchi za nje hapo jana, pamoja na wajasiriamali, wawekezaji na wawekezaji kutoka Marekani na wa Afrika kuzungumzia nini kinabidi kufanyika. Naye amesisitiza kwamba swala muhimu la kuangalia hapa ni vijana, ambapo bara la Afrika linasemekana litakuwa na vijana wengi kuliko mabara mengine yote duniani.
More than 60% of Africa's population is under the age of 25.
Zaidi ya asilimia 60 ya wakazi wa Afrika wako na umri ulio chini ya miaka 25. Ifikapo mwaka 2030, wawili kati ya kila watu watano duniani watakuwa ni Waafrika.
These rising generations are powering dynamic economic growth in their countries and far beyond.
Kuongezeka kwa vizazi hivi ni nguvu muhimu kwa ukuaji wa uchumi katika nchi zao na kwengineko duniani.
In 2016, just a few years ago, African startups raised $350 million in investment.
Hapo mwaka 2016, miaka michache tu iliyopita, makampuni madogo ya teknolojia yaliweza kuchangisha dola milioni 350 katika uwekezaji.
Last year, they raised $5 billion in investment, and that's a curve that's going to keep going up and up and up.
Mwaka jana walizalisha dola bilioni 5 katika uwekezaji.
We have a huge stake in the success of African innovators because when they're empowered to reach their full potential.
Na hivyo ndivyo jinsi mambo yatakavyokuwa kuendelea kupanda juu na juu.
Antony Blinken akizungumza hapo jana katika wizara ya mambo ya nje pamoja na baadhi ya viongozi wa Afrika na wajasiriamali na wawekezaji barani Afrika na hapa Marekani. Mbali na masuala hayo, Marekani katika mkutano huu Joe Biden amesema anataka kuunga mkono juhudi za nchi za Afrika kuweza kupata kiti cha kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Kama tunavyojua, kwa miaka mingi hivi sasa nchi za Afrika na nchi nyingine za ulimwengu unaoendelea wanakuwa wanataka viti zaidi ya zile vitano ambavyo viko katika Baraza la Usalama. Vile vile katika mkutano huu Marekani inataka kuungana pamoja na Afrika kuhakikisha kwamba Afrika inaweza kuwa na kiti katika kundi la mataifa tajiri duniani G20 ambapo mwakani watakutana huko India. Kwa hivyo nchi za Afrika wanasema kwamba inabidi wawepo katika meza ya mazungumzo juu ya uwekezaji na maendeleo katika kiwango cha kimataifa. Hivi sasa wanasema Afrika imekuwekwa nyuma na wakati umefika kwa hali hii kuweza kufanyika. Vile vile kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba kando ya mkutano huu kuna mikutano kadhaa inakuwa ikifanyika, ambapo kulikuwa na mkutano kuhusu vijana kama nilivyosema, hivi sasa kuna mkutano mwingine kuhusu AGOA ambapo viongozi wanaangalia vipi kuweza kuongeza swala la AGOA au kubadilisha mkataba wa AGOA kuweza kufaidika kwa nchi za Afrika. Wamezungumza hapo wakisema nchi za Afrika hazikufaidika vilivyo katika swala la AGOA. Hapo jana vile vile nilikwenda katika sherehe moja ambapo baadhi ya wanawake au wake za rais walikutana kupewa heshima kutokana na kazi waliokuwa wakifanya, na mambo ambayo yalijitokeza katika mkutano huo ni swala la unyanyasaji wa kijinsia, swala la ubakaji, swala la ndoa za utotoni. Wake za marais waliokutana huko wamezungumzia masuala hayo. Naye mke wa rais wa Sierra Leone Fatma Jabbaboyo alitoa matamshi makali akisema wakati umefika kwa Afrika kuzungumza juu ya swala hili la unyanyasaji na ubakaji wa wasichana.
Country in Africa, and that the silence that is so.
Na kuna kimya cha kutisha barani Afrika, na hivyo lengo langu ni kuweza kuwapata Waafrika kupaza sauti na kuzungumza kwa ukweli kwa viongozi, kuwa na uwezo wa kuwaambia Waafrika kile mnachofanya ni makosa na tunafahamu, na kuweza kuwataja na kuwawajibisha watenda maovu hayo ili waweze kuwaacha watoto wetu kuishi maisha ya kawaida. Wasichana wetu wanataabika sana.
Naam, basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kutokea, wamezungumzia masuala hayo. Swala jingine kubwa ambalo linaangaliwa hapa ni jinsi mataifa tajiri yanaweza kugharimia hasara zinazopatikana katika nchi za Afrika kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Viongozi wa Afrika pamoja na wanaharakati wanazungumzia swala hilo, wanajaribu kuona vipi wanaweza kusaidia Afrika, hasa Marekani. Kama tunavyojua, wametangaza hizo elfu bilioni 55 kwa ajili ya misaada ya maendeleo, lakini huenda pakatolewa tangazo kuhusu Marekani itachangia vipi kupambana na hali ya mabadiliko ya hali ya hewa. Hali hii imekumba sana nchi za Afrika Mashariki, hasa huko Kenya na pembe mwa Afrika ambapo ukame umezidi na umekithiri. Huko Somalia kwa miaka 6 sasa hawajashuhudia mvua. Huko Nairobi, Hubbah Abdi anaturipotia juu ya jinsi hali ya ukame imesababisha njaa na matatizo na matarajio ya Wakenya kuhusiana na mkutano huu wa viongozi wa Afrika na Marekani.
Maelfu ya mifugo wamefariki, watoto wanakabiliwa na utapia mlo mkali. Ni ukame na njaa inayoathiri mataifa katika pembe ya Afrika na mafuriko makubwa katika Afrika Magharibi. Athari za mabadiliko ya hali ya hewa ikiwa dhahiri katika bara zima la Afrika.
As a country, we have really suffered a lot of
Kama nchi kwa kweli tumepata hasara nyingi, ambapo jamii zimepoteza makazi na mazao yao. Inapokuja suala la ukame, kuna jamii hasa kutoka sehemu ya kaskazini mwa Kenya ambao wamepoteza mifugo yao kutokana na hali ya ukame tunayopitia kwa sasa.
that we are experiencing at the moment.
Zaidi ya watoto milioni 3.5 nchini Kenya watakosa shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa kwanza Januari mwaka 2023 kutokana na ukame unaoendelea kukithiri. Haya ni kwa mujibu wa shirika la Save the Children.
Utafiti wa mwaka 2021 wa Global Out of School Children Initiative umebaini kuwa kuna zaidi ya watoto milioni 2 wenye umri kati ya miaka 4 hadi 17 ambao wamekuwa nje ya shule tangu muhula wa tatu wa mwaka 2021. Ripoti ya tathmini ya mvua za muda mrefu na miradi ya mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na majanga inaeleza kuwa watoto zaidi ya milioni 1.6 wako katika hatari kubwa ya kuacha shule huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka ujao, makali ya janga la njaa likizidi kuwa mbaya. Asilimia 75 ya uzalishaji wote wa gesi chafu ni kutoka mataifa ya G20, ikiwa ni pamoja na wazalishaji wakuu kama vile Marekani na Uchina. Viongozi wa mazingira wanaomba nchi hizi kufanya zaidi kukabiliana na tatizo ambalo kwa kiasi kikubwa wamechangia.
The US government is a critical stakeholder in all the efforts.
Serikali ya Marekani ni mhusika muhimu katika juhudi zote za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Marekani inatakiwa kuchukua juhudi za kupunguza uzalishaji kutoka ngazi ya ndani na kutoa fedha za kutosha kulingana na mchango wake katika ongezeko la joto duniani, ili kuhakikisha fedha hizo zinaisaidia jamii hasa barani Afrika ambazo zinateseka sana na athari za tatizo ambalo hawakusababisha. Marekani inatakiwa kutoa kiasi kikubwa cha pesa, lakini kwa kuwa hili limefungamana na ushawishi wake wa utaifa, inafanya inakuwa ngumu sana kufikia hilo, na hiyo ndiyo hali tuliyonayo.
Africa, which are really suffering the impacts of the problem they did not cause.
Wataalamu wanasema Afrika inatoa fursa za kipekee kwa ufumbuzi wa kiasili kwa mgogoro wa kimataifa na wanatarajia Marekani kuja na makubaliano ya kufidia athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
I expect the US, for example, for the Kenyan case,
Natarajia Marekani kwa mfano, kwa kesi ya Kenya, tungeingia kwenye kukubaliana ni yapi baadhi ya maeneo tunayohisi sana kuwa sisi inabidi kufidia Kenya ili kuondokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo kupitia mpango wa hasara na uharibifu, nadhani Marekani inaweza kuchukua jukumu muhimu.
The US can play a key role.
Janga la mabadiliko ya hali ya hewa yakiendelea kuathiri mamilioni ya watu barani Afrika, mkutano wa kilele wa Marekani na Afrika utakaofanyika Washington unatoa fursa kwa Marekani kuonyesha uongozi wake katika kukabili tishio la mabadiliko ya hali ya hewa duniani.
It is good that it's, of course, it's President Biden trying to define.
Ni vizuri kwamba Rais Biden anajaribu kufafanua na kuiweka Marekani katika nchi zenye mwelekeo kijiografia na kisiasa, lakini mabadiliko ya hali ya hewa yatakuwa jukumu muhimu sana. Tunataka kuona hatua madhubuti zikichukuliwa ambazo zimefafanuliwa na sisi chini ya mfumo wa kimataifa. Tuna tatizo na hatua zinazochukuliwa na serikali kama Marekani kwa sababu mara inafanyika kwa faida ya mtoaji, na hivyo ndivyo tumekuwa tukizungumza. Bila shaka mikataba itafanyika, lakini maswali ni je, yatafanyika ndani ya njia na matarajio na vipaumbele vya bara la Afrika na watu ambao wako mstari wa mbele wa mgogoro wa hali ya hewa?
Is done. It is done to the advantage of the giver.
Thank you, Excellency.
Kufuatia ahadi nyingi zilizotolewa katika mkutano wa COP27 huko Sharm el Sheikh, macho yote yatakuwa Washington kuona ni suluhu gani zitatoka kwenye majadiliano hayo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, asante sana Uba Abdi kutoka Nairobi. Na Sauti Amerika imezungumza na baadhi ya watu katika sehemu mbalimbali kuweza kujua matarajio ya Afrika nini katika mkutano huu kati ya viongozi wa Afrika na Marekani. Kutoka Dar es Salaam tumezungumza na baadhi ya watu kuhusu nini wanachotarajia kutokana na mkutano huu wa Washington.
My message to the United States and the President Biden.
Vijana wana jukumu muhimu katika jamii zao. Kwa njia sahihi, tunaweza kuwasaidia vijana katika kulinda amani, haswa katika sehemu ambazo zina migogoro. Naisihi Marekani na Mheshimiwa Rais kusaidia maono ya vijana katika amani na usalama, kusaidia maisha mazuri, elimu, usalama, haswa katika jamii zao.
Building processes, especially in the most vulnerable conflicted areas.
My message to the United States of America and President Biden is to work climate crisis, whereby we call upon all the leaders to invest much in adaptation of sustainable energy that can be used for clean cooking, especially in African countries where people mostly use biomass energy.
Ujumbe wangu kwa Marekani na Rais Biden ni kufanyia kazi suala la mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo tunaomba viongozi wote kuwekeza katika nishati safi ya kupikia, hasa katika nchi za Afrika ambapo watu bado wanatumia nishati ya biomass. Tunaomba pia msaada kwenye eneo la teknolojia ambapo ujuzi wenu
We call upon all of them to invest much in the Whereby we inquire or we request the assistance in technology, whereby their expertise can assist our individuals here.
Unaweza kusaidia katika nchi za Afrika.
My call for the United States of America and President Joe Biden is to create programs internationally that will help Africa to increase economic empowerment to young girls and women.
Ujumbe wangu kwa Marekani na Rais Biden ni kutengeneza programu kimataifa ambazo zitaisaidia Afrika kuwezesha kuinua uchumi wa wasichana na wanawake.
We know when a woman is economically empowered, it bridges the gap of gender-based violence, bridges the gap of eliminating poverty in Africa.
Tunajua wanawake wanapowezeshwa inasaidia kupunguza tatizo la unyanyasaji wa kijinsia na kuondoa umasikini barani Afrika.
So.
Naam. Naam, na mbali na maoni hayo, kama unavyoona, Waafrika wanataka kuona vipi Marekani inaweza kuchangia katika kuleta amani na usalama katika eneo la Maziwa Makuu, na hapa tunaambiwa kwamba huenda pakawa na mkutano maalum kuzungumzia swala hilo, kwa sababu viongozi wa kanda ya Maziwa Makuu, Rais Yoweri Museveni ambaye nimemwona hivi punde akipita, pamoja na Paul Kagame atakuwepo na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wapo hapa kuzungumzia swala hilo la kuweza kudumisha amani kutokana na mkataba uliofikiwa kule Nairobi na kule Luanda. Vile vile, mbali na mkutano huu, kuna mikutano ambayo inafanyika nje ya ukumbi inayotayarishwa na wanaharakati mbalimbali kuzungumzia maswala ya kwamba wanataka kuona hakika mkutano huu unazingatia maslahi ya Afrika zaidi, yanatangulizwa mbele kuliko mambo mengine yoyote. Kuna pamoja na kutaka kuona kwamba Afrika haingiliwi kati mambo yake ya ndani. Vile vile kuna maandamano yanayofanyika sehemu mbalimbali. Kuna maandamano ambayo wanataka wanajeshi wa kigeni waondolewe barani Afrika, waache swala la Afrika au maswala ya Afrika yatanzuliwe na Waafrika wenyewe. Swala moja ambalo limeona vile vile limejitokeza nje ya ukumbi ni wakazi wa Ethiopia, Eritrea wanaomba, wanataka viongozi wazungumzie mzozo unaoendelea katika nchi yao, wakitaka kwamba ushawishi wa kigeni uondolewe katika eneo la Tigray, eneo la Amhara. Swala la Somalia linazungumziwa vile vile hapa, wanataraji kwamba kutakuwa na kikao cha wa viongozi kuzungumzia namna ya kusaidia Somalia kuendelea mbele, hasa katika swala la ukame. Watu wengi wanatarajia kwamba swala la ukame litazingatiwa sana katika mazungumzo haya. Katika siku tatu ambapo Rais Biden atakutana na viongozi hao, watafungua mkutano kesho Jumatano, alafu watafunga siku ya Ijumaa, lakini kutakuwa na dhifa maalum kesho jioni. Vile vile kutakuwa na mikutano midogo midogo pamoja na wafanya biashara. Moja kati ya mkutano mkubwa ni wawekezaji na wafanya biashara 600 kutoka Afrika na Marekani watakutana hapa kujadili namna ya kuwekeza barani Afrika kwa namna inavyostahiki. Swala la uchimbaji mafuta na madini vile vile linatarajiwa kuzungumziwa. Kwa hivyo mkutano huu ni mpana sana, viongozi wanatarajiwa kuzungumza masuala mengi pamoja na mawaziri wao ambao wamefika hapa na wanaharakati na wajumbe wengine. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hali ya mkutano huu ni mkubwa sana na inaweza kuleta tija ikiwa itafuatiliwa. Baadhi ya wachambuzi wanasema, wachambuzi wanataka kuona kwamba mkutano huu haufanyiki kama mkutano wa mwaka 2014 ambapo baada ya mkutano hakuna ufuatiliaji uliofanyika, na hivyo wanataka kuona mambo yanabadilika. Mary, ni hayo makubwa kwa mkutano huu wa viongozi wa Afrika na Marekani. Kwako.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kutoka katika kumbi hizo za Convention Center hapo Washington DC, na bila shaka tutaendelea kufuatilia kuhusu mkutano huu na kukupa taarifa katika Duniani Leo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mkamiti Kibayasi anatuletea mkusanyiko wa mengineyo duniani leo.
Raia wa Kongo, mshindi wa tuzo ya Nobel Denis Mukwege anaiomba Umoja wa Mataifa kuweka vikwazo dhidi ya Rwanda kwa shutuma kwamba inaliunga mkono kundi la waasi la M23 mashariki mwa Kongo, ambao kuibuka kwao mwaka huu kumepelekea mapambano ya umwagaji damu na kuwakosesha makazi maelfu ya watu. Kundi la wanamgambo linaloongozwa na Watutsi walianzisha mashambulizi yao huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC mwezi Machi na haraka kukamata miji kadhaa ya mashariki. Takriban watu 390,000 wamekoseshwa makazi kwa sababu ya mapigano. Ripoti ya awali ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa wiki iliyopita ilisema waasi wamewaua wanavijiji 131 katika vijiji vya Kishishe na Bambo na sehemu ya kampeni ya mauaji, ubakaji, utekaji nyara na wizi wa ngawira.
Mamlaka nchini Nigeria inasema abiria wote hivi sasa hawatahitajika kuonyesha uthibitisho kwamba hawana COVID-19 mara wanapowasili au kuondoka, bila ya kujali hali yao ikiwa wamepatiwa chanjo au la. Katika mwongozo wa karibuni, mamlaka ya anga nchini Nigeria imesema uamuzi huo umekuja baada ya serikali nchini humo kusema virusi vimeendelea kupungua sana nchini Nigeria na sehemu nyingi duniani. Fomu za afya na ruhusa ya kusafiri kamwe havitahitajika, mamlaka hiyo ilisema. Mamlaka nchini Msumbiji zimechoma bidhaa 10,000 za vipodozi ambavyo ni hatari sana kwa afya kufuatia tahadhari kutoka Umoja wa Ulaya. Bidhaa hizo ni pamoja na sabuni za maji za kuogea, shampoo, cream na zile za kupuliza. Mamlaka inasema bidhaa hizo ni vitu ambavyo vinaweza kusababisha saratani, ikiongezea kuwa ni hatari kwa afya ya uzazi na pia vinaweza kusababisha kutokuwa na uwezo wa kushika mimba. EU ilionya dhidi ya matumizi ya bidhaa hizo mapema mwezi Septemba, alisema Sheila Marcis, mkaguzi katika mamlaka ya kufuatilia dawa hizo nchini Msumbiji, ANARME. Watengenezaji wa bidhaa hizo tayari wamewasilisha aina mpya vipodozi ambavyo ANARME ilivitaja ili kupata idhini kusudi viweze kuagizwa tena kutoka nje, lakini vikiwa havina vitu ambavyo ni hatari kwa binadamu. Wafuasi wa rais wa Brazil Jair Bolsonaro walipambana na polisi Jumatatu na kuchoma moto magari kadhaa na kujaribu kuvamia makao makuu ya polisi katika mji mkuu Brasilia. Picha za waandamanaji, wengi wao wakiwa wamevalia nguo za rangi ya njano na kijani za bendera ya Brazil, walifika kuonyesha uungaji mkono wao kwa Bolsonaro na kusambaza ujumbe wao hadi kwenye vituo vya televisheni pamoja na mitandao ya kijamii. Azma ya maandamano hayo bado haiko bayana na polisi hawakujibu haraka ombi la shirika la habari la Associated Press AP la kutoa maoni. Tangu Bolsonaro ashindwe na Luiz Inacio Lula da Silva katika uchaguzi wa kuwania tena urais hapo Oktoba 30, wafuasi wake wamekuwa wakikusanyika kote nchini humo wakipinga kushindwa kwake na kuyataka majeshi kuingilia kati. Mapema Jumatatu, mamlaka ya uchaguzi nchini humo ilimpa da Silva na makamu wake hati rasmi ya kuidhinisha ushindi wao.
Naam, kombe la dunia bado inaendelea Qatar. Sunday Shomari yuko kule na Idi Ligongo yuko hapa studio. Hebu tuungane nao kujua yale waliotuandalia siku ya leo.
Asante sana Mary Mgawe. Leo ni siku kubwa sana, lakini kabla hatuja kwenda kuangalia kinachotokea baadaye hii leo kule Doha, Qatar, tuangalie habari hii ambayo ni ya kusikitisha. Mwili wa mwanahabari wa soka wa Marekani Grant Wahl ambaye alifariki dunia umerejeshwa Marekani Jumatatu baada ya kifo chake nchini Qatar alikokuwa akiripoti kombe la dunia. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilithibitisha kuwasili mwili wake katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa John F. Kennedy jijini New York. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alituma salamu za rambirambi kwa familia ya Wahl akiwa na umri wa miaka 49. Alikuwa anaripoti mechi ya robo fainali ya Argentina na Uholanzi Ijumaa. Aliugua ghafla na kuhudumiwa na wahudumu wa afya kabla ya kupelekwa hospitalini, alisema msemaji wa kamati ya uwasilishaji na urithi wa Qatar. Wahl alichapisha kwenye tovuti yake binafsi wiki iliyopita kwamba alipewa dawa baada ya kusikia vibaya na kwa wahudumu wa afya. Alisema amekuwa akijihisi mgonjwa na akaambiwa kuna uwezekano mkubwa alikuwa na maambukizi katika mfumo wa hewa na mapafu yanayosababisha kikohozi. Kaka yake mkubwa Eric amesema mwili wake utafanyiwa uchunguzi kamili, akitilia shaka chanzo cha kifo. Anasema ndugu yake alimwambia alipokea vitisho vya kuuawa baada ya kukataa kuvua fulana yenye nembo ya upinde wa mvua ambayo iliashiria mshikamano Na haki za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Mpaka sasa wanahabari waliofariki dunia katika Kombe la Dunia wamefikia wawili baada ya kifo kingine cha mpiga picha wa Qatar. Shirika la habari la Qatar la lugha ya Kiingereza Gulf News liliripoti siku ya Jumamosi kifo cha Khalid Al-Mislam. Imeelezwa kifo chake kilitokea kwa ghafla. Basi Mungu aziweke roho za marehemu mahala panapostahiki. Na moja kwa moja tuendelee kwenye mtanange ambapo dimba la Lusail hii leo linaweza kuwa la mwisho kwa Lionel Messi kushiriki Kombe la Dunia ama likatoa timu kwenda fainali ya mfululizo ya Kombe la Dunia toka mwaka 1998 Brazil ilivyofanya hivyo. Croatia inatafuta fursa nyingine ya kuingia fainali ya Kombe la Dunia kama ilivyofanya mwaka 2018, lakini Argentina nayo inataka kufanya lolote linalowezekana ili kuandikisha historia nyingine toka ilipofanya hivyo mwaka 1986 ikiwa na gwiji Diego Armando Maradona aliyekuwa na mguu wa dhahabu wa kushoto kama Lionel Messi kutoa ubingwa wa dunia. Japo ubashiri mwingi kutoka kwa wachambuzi na wanazi wa soka unaegemea kwa Argentina, nafasi ya Luka Modric kupeleka raha kwenye taifa lake ni mkubwa mno. Hebu tuangalie njia ambazo timu hizi mbili zimepita na pengine tunaweza kupata hali halisi ya ugumu wa mchezo wa baadaye leo hii. Argentina walifungwa na Saudi Arabia kwa goli 2-1, wakaifunga Mexico 2-0. Poland ikachapwa nayo 2-0 katika raundi ya 16, ikaitandika Australia 2-1 na robo fainali ikashinda dhidi ya Uholanzi kwa penalti 3-2 baada ya sare ya 2-2. Jumla Argentina imefunga magoli 9 huku ikifungwa magoli 4. Croatia wenyewe walitoka suluhu na Morocco ikawachapa Canada 4-1. Suluhu nyingine na Ubelgiji wakaifunga Japan kwa penalti 3-1 baada ya sare ya 1-1 katika raundi ya 16 bora na kuifunga Brazil penalti 4-2 baadaye baada ya kutoka sare ya 1-1. Kiujumla imeshafunga magoli 6 na kufungwa magoli 3. Nani mbabe, nani mbabe, tukutane tena hapo baadaye kujua kile ambacho kitajitokeza katika dakika 90, 120 au hata penalties. Na moja kwa moja tuelekee kwake Sunday Shomari ambaye yupo pale Doha, Qatar. Sunday Shomari, naona una bodyguard wawili hapo wanakusubiri kwa kazi kabisa. Uko salama lakini?
Niko safi kabisa, Idi Ligongo. Hawa jamaa huyu unaona hapa ni washabiki wa nguli kabisa wa Argentina, hali kadhalika Croatia, ambao leo wanasema kila mmoja anasema kwamba timu yake itafanya vyema, wakisubiri Luka Modric akiongoza kikosi cha Croatia, bila kusahau Kovacic, Pulisic na wengineo ambao watapambana katikati pale katika kugawa mipira, na wakimsubiri Lionel Messi ambaye kama umesikia vyombo vya habari, waandishi wanasema kiongozi wa timu ya Croatia anasema kwamba hawatamwangalia Messi peke yake, bali watapambana na kikosi kizima cha timu nzima ya Argentina. Kwa hiyo leo kuna kazi kubwa sana hapa, na eneo hili la Souq Waqif nilipo usiku mzima watu wamekesha, unaona wengi walikuwa wanaimba na kucheza. Washabiki wa Messi wanaimba Messi Messi, wakati washabiki wa Croatia wanasema no Messi no Messi, wakidai kwamba leo Messi atatiwa ndani ya mfuko, hataweza kwenda popote. Kwa hiyo kazi inayosubiriwa ni ya kihistoria masaa machache kutoka sasa.
Lakini kwa kuangalia, maanake wewe ni mwanamichezo, mara nyingi tunapoelekea katika michezo kama hii kuna ile hali ya timu moja japokuwa wanashangilia, lakini unaona kabisa nyuso, miili inaonyesha kutokuwa na uhakika wa mechi. Kwa kuangalia Argentina pamoja na Croatia, lipi wapi unawaona kwamba wana uhakika kabisa wa ushindi na kundi gani linaonekana pengine lina wasiwasi kidogo kwa kile ambacho kinaweza kutokea baadaye?
Kwa kweli ukiangalia swala zima ni kwamba wengi wana uhakika. Okay. Haya, shughuli inaanza mapema kabisa, lakini kama anavyosema Idi ni kwamba wengi wana uhakika kwamba kama Croatia imemsimamisha Brazil, wanaona kwamba wana uwezo wa kusambaza mipira, wana uwezo wa kuingia na kumwondoa Argentina.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia kwa upande huo washabiki hao wana uhakika, lakini hali halisi bado uzoefu unajalishwa hapa.
Sawa kabisa. Haya. Haya, asante sana Sunday Shomari, naona shughuli kweli kweli hapo, watu wamekuzunguka. Basi ndio hayo, tusubiri mtanange huo wa baadaye, Argentina na Croatia. Mary Mgawe.
Kazi kweli kweli siku ya leo, Idi Ligongo. Croatia na Argentina tutasubiri kuona. Tuonane kesho panapo majaliwa. Kwa sasa nikutakie usiku mwema.